Langu ni kwamba nataka nizungumzie suala la viongozi.
Usiongee sana utaanguka.
Nataka nizungumzie suala la viongozi. Mada ambayo
Nani atanirekodia?
imenigusa sana ni kwamba viongozi ambao wanachaguliwa nchini Kenya, baada ya kuchaguliwa ni kusahau, wamesahau wananchi. Na mimi nataka niseme hivi, sina mengi la kuzungumzia sana zaidi ya hapo, ila ningelipenda niseme hivi, viongozi ambao tunao wengi wao wanajitafutia wao wenyewe. Viongozi wengi wanajitafutia, wakishaingia hivi
Unaniambia mimi ni show?
Mimi naweza kupiga Nuru kucheza na
wanasahau wananchi wale ambao waliwachagua. Hivyo basi sisi kama wananchi,
Nuru ako na mchezo. Sitaki nikupige na kuna kamera hapa.
siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha turevuke,
Ni trend Nuru.
Unaongea mbaya.
tujue kwamba sisi ni kitu kimoja kama jamii ya nchi ya Jamhuri ya Kenya, ndiyo siku ambayo tutakuwa na maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Haki tuingie tupeane content. Tuingie tupeane content ya kupigana.
Viongozi wengi ambao tunao sisi huwa tunachagua bora viongozi, sio kiongozi bora, kwa sababu hao viongozi, ukiangalia vyama ambavyo tunazo, vyama vingi unakuta kwamba viongozi ambao tunawachagua wanachaguliwa kwa sababu ya viongozi ambao wako pale mbele. Katika chama cha ODM, naomba msamaha kwa hayo, lakini katika chama cha ODM unakuta kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawawezi pita ama hawawezi chaguliwa waibuke na ushindi kama sio kuinuliwa mkono na Mheshimiwa Raila Odinga. Hilo ni ukweli. Ukiangalia vyama vingine, ukiangalia UDA ni hivyo. Ukiangalia hizi vyama vingine, hizi vyama ndogo ndogo ambavyo tunazo, pia unakuta kwamba ni hivyo hivyo. Kwa hivyo siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya na turevuke, tuwe na akili ndefu na tuone mbele, tuweze kuchagua viongozi ambao wana fikra, ambao wanajua ni nini tunayotafuta katika taifa letu la Kenya, ndio siku ambayo tutakuwa na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tuko na viongozi, hakuna siku ambayo tutakuwa na viongozi ambao wataweza kututetea pale mbele. Jambo la pili, Madam Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania, yeye ni rais wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza nitamtetea. Sijamtetea, lakini kwa leo nitamtetea. Kwa sababu hakuna vile wewe utaondoka nchini Kenya kwenda kule Uganda, kwenda kule Tanzania kufanya kazi ya nini? Kufanya kazi ya mjengo ama kwa msaidizi wa mtu wa mkono kwa kujenga nyumba ama kwa kufanya vitu vingine, hizi kazi ndogo ndogo. Unafaa uwe ukiondoka nchini Kenya kuenda nchi za jirani, iwe ni kazi ya maana. Wewe ni mtu ambaye uko na qualification, umeondoka umeenda abroad kufanya kazi ambayo itakuwezesha uwe na maisha marefu katika maishani mwako. Au uweze toka nchini Kenya uende kule Tanzania kufanyia kazi za aibu. Urongo mtupu. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba Bi Suluhu umefanya jambo la busara na Mwenyezi Mungu akuwezeshe na kutokana na haya ambayo umefanya. Kwa sababu hata nchini Kenya hatuwezi kubali watu wanaondoka kule Kongo, wengine wanaondoka kule Burundi, waja nchini Kenya kuuza kahawa. Mtu yuwazunguka hapa na kahawa, ilhali nchi yake, nchi ambayo anayotoka ni nchi huru sana, nchi ambayo ina mali. Sisi tunafaa tujipange na wale wananchi wa Jamhuri ya Kenya ambao ni wavivu, ambao hawataki kazi, lengo lao kuu ni kulaumu serikali kila mara. Hatuwezi kubali kulaumu serikali kila mara kwamba wewe badala ya kujituma na kufanya kazi na kujisaidia kimaisha, wewe unakuja hapa hivi kwenye kamera na kuzungumza na kukemea William Samoei Ruto kila mara. Sisi tunataka watu ambao wanajituma, watu ambao watajiweza kusaidia katika maishani mwao. Kwa hivyo mimi kwa mara ya kwanza na huyu mama namtetea tena sana kwamba hilo jambo ambalo umefanya jambo la busara. Wananchi wa Tanzania.
Wakae nchini kwao na wafanye kazi ya maana. Wewe ukiondoka hapa kwenda kule Tanzania, ondoka hapa na ukiwa na qualification. Usiondoke hapa kwamba unaenda kule kutafuta kazi. Hilo ni urongo. Jambo lingine, nimeona bwana Cleophas Malala, chama cha DCP. Tatizo ambalo tunalo nchini Kenya ni ukabila, na sijui ni lini ambayo itakoma, lakini singelipenda nilaumu bwana Cleophas Malala, ila hilo swala ama hilo jambo imetokana na huyu bwana ambaye yuko kule ng'ambo. Huyu bwana na Bwana Gachagua. Bwana Gachagua ndiye aliweza kuzungumza hivi majuzi alivyokuwa kule ng'ambo. Alisema kwamba ili isije ikaonekana kwamba yeye ni mkabila, anaomba wale viongozi wa magharibi hamruhusu awe na chama chake, aweze kuchaguliwa kule Malava, ndio ionekane kwamba yeye sio mkabila wa kutetea tu Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo Bwana Cleophas Malala ana kosa la kuzuia nini akina Eugene Wamalwa. Hilo ni amri ambayo alipewa na boss wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hicho chama chao ambao waliweza kuzindua hivi majuzi ni chama, ni kampuni. Kwa hivyo mimi nasema hivi wenzangu, mimi nasema hivi, siku ambayo tutakuwa na siasa ya maana, siasa ya mwelekeo, siasa ya mwangaza ya kukomesha mambo ya ukabila nchini Kenya, ndio siku ambayo tutakuwa na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nasema Wakenya wenzangu, tuwe makini tena sana na tuchungane na viongozi ambao wanatugawanya kiukabila. Tujipange kwa sababu uchaguzi unaokuja lazima tuwe kitu kimoja, na tujue kwamba tusipoungana sisi kama Wakenya na tuwe kitu kimoja, kwa sababu hao Watanzania mnayozungumzia ama kudharau, mjue kwamba hao ni watu ambao wana umoja kitaifa, hawana ukabila vile vile tunavyo hapa nchini Kenya. Kwa hivyo nataka niseme hivi, umoja wetu itatuwezesha tuwe na maendeleo, umoja wetu itatuwezesha tuwe na maisha mazuri. Asante sana.